Wengine wetu tumezoea kwamba ukiumwa na kichwa tu unakimbia unanunua dawa ya kupunguza maumivu kisha maisha yanaendelea. Kwa hivyo dalili ni kuumwa na kichwa. Kikikuuma kwa muda gani ndio ujue kwamba tatizo lipo?
Mara nyingi tunaposema kichwa kinapokuuma zaidi ya kawaida, unaweza enda uone daktari mara moja, au hata kama kisipouma zaidi ya kawaida, lakini kizidi kukuuma zaidi ya wiki 2, ni vizuri umuone daktari na ni vizuri uangaliwe, ufanyiwe picha za ubongo, tunaziita scans.
Naam. Mm. Naam. Naam. Mm.
Tunazo aina mbili za scan za ubongo.
Mm.
Moja inaitwa CT scan ambayo kwa kimombo ni computer tomographic scan, na ingine inaitwa MRI ambayo ni magnetic resonance imaging.
Mm. Naam. Naam. Na kuna haya matatizo yote ambaye mhubiri huyu anayapitia yanaweza kuthibitiwa kwamba ashayapitia sasa, kuna tiba, anaweza kusaidika vipi?
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Mm.
Mara nyingi hii shida ya prolactinoma hatufanyi upasuaji.
Naam.
Yeah, kunazo dawa za kutibu hii shida.
Mm.
Kunazo nyakati chache zile ambapo tunafanya upasuaji, na ni ile kwa wale wagonjwa ambao wanapewa hizi dawa na hawawezi kurespond tunavyopendelea, ili ambapo ametumia dawa kwa muda lakini hatuoni ile homoni ya prolactin ikipungua kwa mwili.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Naam.
Pia hatuoni kwamba macho zake zinazidi kuwa nzuri, na tunapofanya picha ya kufuatilia tuone kwamba ile gland ya pituitary ama hiyo growth ya pituitary imezidi kiwango chake, hata kama mgonjwa anazidi kutumia dawa vile inavyopaswa.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndipo tunaingiza sasa namna mbadala ya kutibu huu ugonjwa.
Mm. Kama yeye amekuwa na hili tatizo tangu mwaka 2007 anavyosema.
Naam.
Kwa hivyo yale matatizo yote anayapitia kufikia sasa anaweza kusaidika.
Naam, anaweza kusaidika kabisa.
Naam, kupitia tiba na pia mambo kama kupata mtoto, anaweza kupata mtoto tena.
Naam. Naam, wakati tunapomtibu mhubiri na kisha ile hormone ije iwe kawaida, basi hali yake itarudi nzuri.
Naam. Naam. Na labda kwa ufupi, tatizo hili pia linaonekana kwa watoto na watu wazima ama ni watu wazima peke yake?
Mara nyingi huwa ni shida ya watu wazima hasa, lakini kunazo sehemu zingine, kunazo zile growth zingine za pituitary ambazo hata pia zinaweza affect watoto, na hizi ni zile zinatoa ile hormone ya kukua, tunaita growth hormone.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Naam.
Na hizi growth hormone inafanya mtoto anakuwa kwa umri, kwa kimo kikubwa zaidi, zaidi ya kawaida.
Naam. Naam.
Na akiwa ni mtu yule ambaye amekomaa, anapata shida ile ambapo sehemu zake za mwili sasa zinaanza kuongezeka kwa ukubwa.
Mm. Mm.
Unaona mikono inakuwa mipana na minono, uso unakuwa mpana na mnono vile, na hali ya kutoa kijasho zaidi.
Mm. Naam. Naam. Kwa hivyo wazazi waangalie hayo, wakiyaona wapeleke watoto hospitalini.
Yeah. Ni kweli kabisa ma.
Tunachukua maoni yenu ya mwisho kwa sababu muda kidogo unatupatia kisogo.
Mm.
Pole daktari, hatukuwa nawe kwa muda mrefu ili uweze kujibu maswali zaidi.
Mm.
Labda yako yanaweza kuwa maoni au pia swali kwa daktari, kwa sababu linaweza kuwafaidi wengine ambao wanatizama.
Okay. Okay, sasa mimi yangu ni kusema daktari, vile umesema ni vizuri. Kunaye profesa mmoja ambaye mnafundisha naye katika chuo kikuu cha Nairobi ambaye pamoja na Daktari Kitilda Sharia waliitisha hiyo MRI ya kichwa, wakaona kweli uvimbe huko, lakini kwa jambo moja aliniambia nisitibiwe hapa,
Naam. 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 Naam.
Naam.
Naam.
kufanyiwa upasuaji hapa.
Naam.
Ni kwamba madaktari wetu hawawezi, kwa sababu wengi wanaenda mataifa kama vile India kutafuta usaidizi.
Tunaweza.
Unaona yeye pia anashauriwa aende mataifa ya nje kupata usaidizi. Hilo haliwezekani hapa nchini.
Kwa maoni yangu binafsi, na vile ningependa kuwaeleza wale wagonjwa wanaotutazama sasa hivi ni kwamba Kenya ni nchi ina uwezo.
Mm. Mm.
Tunao uwezo wa kutibu haya magonjwa na tunao uwezo wa kuangalia wagonjwa wetu kwa upendo, tuwatendee vizuri.
Naam.
Na kunazo vitu vile vichache zaidi ambavyo havipo hapa nchini Kenya, na vile vinahusika hasa na saratani.
Naam. Naam. Mm. Naam.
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 Na vile ambavyo havipo tunawaeleza wagonjwa wetu kinaga ubaga bila maficho yoyote.
Naam. Naam.
Lakini mara nyingi hasa kwa hospitali yetu ya Kenyatta inaweza shughulikia haya magonjwa vizuri iwezekanavyo.
Naam, kwa sekunde chache maoni yako ya mwisho ama pia swali kwa daktari. Maoni ambayo uko nayo ni yepi?
Maoni yangu tu ni kusema ya kwamba mi ningeomba hata serikali sana Haya magonjwa kama vile daktari amesema, zile vitu tunakosa labda ni vitu chache sana.
Mm. Naam. Naam.
Na hata vile tumekuwa tukitembelea mahospitali tofauti, nakumbuka kuna daktari mmoja alituambia Kenya tuna madaktari wanaweza fanya ile kazi, lakini ni kwa ajili ya kukosa vifaa chache za ile kazi ndio tunapata watu wanateseka, na
Mm. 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 Mm.
Naam.
hata inabidi mtu aende nchi ya nje, ambapo alituambia it can be done in Kenya.
Naam.
Tunao madaktari hapa Kenya,
Mm.
Kweli.
lakini vifaa hakuna.
Naam, naam.
Kwa hivyo serikali iangalie ile upande, watu wapate kusaidika.
Mm. Labda ni mojawapo ya zile changamoto mko nazo daktari, kwamba hatujawekeza zaidi katika matibabu. Shukran sana.
Mm.
Naelezo muda umekwisha, lakini lazima nikusomee huu ujumbe kutoka kwa Joseph Mumo. Anasema ni mwanamke mmoja kati ya 100 ambao wanaweza kukaa bila mtoto katika ndoa, hasa kama mume ndiye ako na shida. Hongera sana mama. Na pia nakupa hongera na watakia kila la heri.
Amen.
Asante.
Asante.
Shukran sana. Shukran sana mtazamaji, kwa niaba ya wageni wangu tungependa kuendelea lakini muda umekwisha. Nasema shukran sana kwa kutizama, natumai umejifunza mawili matatu. Muhimu sana uende hospitalini kupimwa iwapo una tatizo lolote. Namkaribisha sasa, namwachia nafasi Mary Kilobi aweze kukupasha mengi zaidi katika taarifa za KTN leo. Tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwaheri.